Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe kwa ajili ya kuanza somo la leo. Baba yetu uliye Mungu mtakatifu, ukawe nasi tunapoanza kipindi hiki, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Siku ya leo ni siku nyingine ya furaha tena ambayo Bwana ameturuhusu tuweze kuja, lakini na habari njema kwenu kwa wale ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii, taarifa za habari. Kuna tukio zuri sana limetokea Tanzania leo. Naona huenda watu hawajui. Leo madaktari wa kule Muhimbili wamefanya operation ambayo imechukua zaidi ya masaa 6 au 7 hivi kuwatenganisha watoto wawili ambao walizaliwa wakiwa wameshikana, Neema na Rehema, na operation imefanikiwa vizuri sana. Na kama sijakosea, Tanzania inakuwa ni nchi ya tatu kufanya operation hii na kufanikiwa. Kwa hiyo ninaamini kabisa wazazi wa wale watoto leo ni siku ya furaha. Tuendelee kuwaombea ili wakue vizuri, ili Bwana awatunze na kuwapa afya njema. Niliona mtu mmoja akiwa ameeleza clip huwa zinahaririwa. Kwa hiyo mara nyingi sana siamini clip fupi na kutengenezea hitimisho. Hata za kwangu zimehaririwa wakati fulani na zikatengeneza maana ambayo sijakusudia. Kwa hiyo sijui kama huyu mtu alikusudia hivi ninavyosema au la, lakini clip ile nimeona inasema kwamba hakuna haja ya kuangalia kwamba mtu fulani mnapelekana kitabia ndipo muoane au la. Anasema kikubwa ni kujua kuishi na mtu. Ukijua kuishi na mtu utaishi na yeyote. Nilikuta clip fupi kama hiyo. Inawezekana ikawa kweli, sikatai. Lakini iko hivi, kuna tofauti kubwa kati ya kuishi kwenye nyumba inayovuja na nyumba ambayo haivuji. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa? Zote ni nyumba na unaweza ukaishi, lakini ziko tofauti. Katika uumbaji wa Mungu, binadamu wameumbwa wakiwa katika makundi kadhaa. Na ni makundi ambayo watu walio wengi ambao angalau walinusa saikolojia kidogo, hata introduction, wanayafahamu sana. Makundi yale makuu manne. Lakini haya makundi kwa muda mrefu katika saikolojia, hata tukifundishwa katika masuala ya ndoa, kuchagua mchumba, yametajwa makundi manne kama kawaida. Na kila wakati nilikuwa najiuliza maswali, mbona najikuta hata mimi mwenyewe kuna kundi fulani nipo na kundi lingine pia nipo, najikuta niko maeneo mengi. Ndipo nikakutana na tafiti mpya za hivi karibuni ambazo zimegawanya makundi yale zaidi. Kwa hiyo unagundua kwamba kundi moja, labda moja tu, linazaa makundi mengine zaidi ya matatu. Hivyo ndivyo tulivyoumbwa. Hatujaumbwa tukiwa tunafanana. Huu tofauti tulionao ndio unaotengeneza uzuri wa uumbaji wa Mungu. Haleluya. Piga picha dunia yote ingekuwa na maua ya njano. Nimesema maua rangi gani? Dunia yote isingelipendeza. Huu tofauti ndio ambao Mungu amekusudia. Vivyo hivyo katika masuala ya mahusiano, Mungu ametuumba tukiwa tofauti. Watu wanakuja katika maisha yako, kila mtu ana makusudi, lakini unatakiwa ujifunze kumweka mtu sahihi eneo sahihi. Haleluya. Hujanielewa? Huwezi kumweka dereva akawa mpishi, alafu unakuja kumlaumu hujapika vizuri, wakati kazi yake ni dereva. Kila mtu anayekuja kwenye maisha yako ana sababu. Sikiliza nikwambie, ili kusaidia hili, usije ukaishi na msongo wa kusema fulani nilikutana naye akaumiza maisha yangu. Iko hivi, hakuna mtu anayekuja kwa bahati mbaya. Kila mtu anayekuja kwenye maisha yako kuna makusudi. Ni either kupitia yeye upate faida au upate mafunzo. Nipungie mkono kama umeanza kunielewa sasa. Kwa hiyo kama hujaelewa utakuwa na msongo. Aliyekuja na akakuumiza hajakuumiza, amekupa shule. Hiyo ni shule. Makundi maarufu ya watu yako makundi manne. Historia hii ilianza Mesopotamia kule kwa kina Mzee Ibrahim, baadaye ikaendelezwa na mtu maarufu sana Hippocrates miaka 460 mpaka 370 ndipo alipoishi huyu. Akafuatia Galen, wote wakaiendeleza vizuri. Makundi haya ni yapi? Ni sanguine, choleric, melancholic na phlegmatic. Waliainisha kwa staili hiyo, na kila mtu akiangalia anajikuta binadamu wote wapo kwenye makundi hayo. Lakini nimesema hakuna mtu mwenye kundi moja kwa 100%.
Utajikuta unagusa kidogo hapa, unagusa na kwingine. Sanguine ni bwana mchangamfu. Yeye ndivyo alivyo. Yeye amechangamka. Yeye ni mtu ambaye ukimuona muda wote yuko vizuri. Huwa hana mawazo mabaya. Sikiliza, ana mtazamo chanya wakati wote, au ni mtu wa sherehe. Yaani siku zote ni sherehe tu. Nyie mnaomboleza, yeye yuko kwenye raha. Na ukikuta yeye ni sanguine kwa asilimia angalau 80, ndipo utashangaa. Niliwahi kuona mchungaji mmoja ambaye ni sanguine asilimia 85 akihubiri kwenye msiba, hata mfiwa anacheka. Hivyo ndivyo walivyo wao. Na ni mchangamfu, mwongeaji sana, na ni mwepesi kukubalika. Yaani akiingia popote anakubalika kwa haraka sana. Ni mzuri wa simulizi. Yaani ukampa hadithi asimulie utafikiri alikuwepo. Akusimulia habari ya wanafunzi wa Yesu, yaani utaona katika wale 12 yeye alikuwa wa 13. Ana marafiki wengi. Shida yake huwa hawakumbuki wote kwa sababu ni wengi. Lakini uzuri wake hamwangushi rafiki yake. Akigundua hakukumbuki, utaona gia zake tu. Habari za siku nyingi bwana, nzuri. Huku akili yake inahangaika, tulikutana wapi? Utamshangaa tu anakuambia Dodoma au Dar. Ndivyo walivyo wao. Wale ambao wanaona hizo picha wao wanaona vizuri. Dakika chache akifika mahali ametengeneza marafiki wengi sana. Dakika chache. Anapenda maeneo yaliyo na watu wengi. Ukitaka umfunge eneo ambalo halina watu ni kama unamuua. Madhaifu yake, ana mipango mingi lakini hatekelezi. Wewe kutana naye tu, dili zimejaa. Bwana vipi? Anakuambia yani kuna dili moja ikitoboa hiyo nimetoka maisha. Yani hana maendeleo mazuri kwa lugha nyingine. Kama alivyosema, ni wepesi kukubalika na kupata umaarufu. Akiingia mahali utamtambua kwa haraka, maana anachangamsha eneo hata bila kukaribishwa. Umewahi kuona wale watu ambao wanaingia tu eneo ni hey, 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 jamani hamjambo hapa, hamjambo, hamjambo. Wanashangaa nani huyu? Anasema haya, kaeni vizuri, tukae wote bwana, undugu tuwe pamoja. Watu wanajiuliza, dakika za kuhesabu, ametengeneza marafiki wengi sana. Ndivyo alivyo. Sanguine ana makundi ya kadhaa ambayo huenda nitaelezea kwa jinsi nitakavyoendelea na safari yangu. Kuna sanguine melancholy, kuna choleric sanguine, kuna melancholic sanguine. Wote wamechanganya changanya. Lakini kuna phlegmatic. Phlegmatic, kundi hili la watu ni watulivu, wasio na mihemko, wakarimu na wenye aibu kiasi. Hawa hawajionyeshi, lakini ni watu wenye wanapenda heshima, wanakubalika, lakini wakati mwingine pia ni waangavu, wana uwezo mkubwa wa kufikiri, kulinganisha mambo na kutengeneza hitimisho. Wana uwezo wa kuona uhusiano kati ya sehemu nyingi na wanakusanya taarifa ili kutengeneza majibu. Hawana uwezo wa kukumbuka kila kitu kimoja kimoja, lakini wana uwezo wa kukumbuka mambo kwa ujumla. Hujanielewa? Ni lile kundi ambalo mnafundishwa wote darasani, lakini yeye hana muda wa prepo. Sijui nini, hakariri. Ila mwambie tu kwa ujumla the law of flotation, anaweza kuielezea. Mwambie nani aligundua, hana kumbukumbu. Wana uzuri wao, hawa watu hawana haraka, wana huruma na wanaweza kuhudumia wengine. Wanatoa ushirikiano katika kazi, wanaaminika. Ukiwaachia majukumu anatekeleza kama ulivyomwambia. Lakini sikia, hawapendi ugomvi, wanatunza mahusiano na marafiki wa zamani, majirani na ndugu wa mbali. Ni wepesi kupatanisha. Yaani kama alikuwa anakaa Tabata akahamia Kinyerezi, atawapigia simu marafiki wa Tabata na kuwasalimia wale majirani, jamani, hamjambo, mnaendelea vizuri hapo. Sanguine yeye akiondoka amewaacha huko, anaunda wapya.
Ila phlegmatic yalivyo, kama ni mchumba wako au amekuomba uchumba, ngoja nianzie hapa, anakuomba uchumba alafu unamzungusha. Usije ukafikiri kwa kumzungusha ndipo unampoteza. Hawakati tamaa, atakumbushia tu. Ole wako umdanganye kwa kumwambia subiri nimalize chuo. Hana shida, maana hapendi ugomvi. Atakwambia sawa. Yeye anahesabu tu, hivi degree ni miaka mingapi? Sasa mitatu. Na yeye aliniambia ni miaka, yuko mwaka wangapi? Utashangaa ile unamaliza pap, anakukumbusha ile habari yangu. Tofauti na sanguine, kama una mchumba ambaye ni sanguine asilimia kubwa, jipange. Hakuambia atakuoa lini. Saundi nyingi. Bwana ule mpango anakuambia tulia tulia. Mambo yana. Sasa lini? Ila huyu yeye ndivyo alivyo. Sikiliza. Ni wepesi sana kupatanisha. Ni wazuri kwenye kazi za ualimu, wakati sanguine ni mzuri kwenye UMC. Mpe UMC, mambo yanaenda super kabisa. Ni wazuri hawa phlegmatic, ni wazuri kwenye kazi za ualimu, uuguzi, namaanisha manesi. Ni wazuri kabisa, maana ana huruma. Ni wazuri kwenye saikolojia pia. Ukifika kumsimulia shida yako, anajua kukusikiliza. Hata kusikiliza kuna sanaa yake, inaitwa the art of listening. Sio kila mtu anaweza kusikiliza. Kuna wale ambao mtaona huko baadaye tukiendelea, unamsimulia kitu anakuambia hey, basi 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 basi, nimekuelewa, nenda point ya pili. Wakati huyu kila unapomsimulia anaenda na wewe, ehe, wakakupiga. Huyu ni phlegmatic huyu. Unasema ndio, pole. Alafu wakanichana kabisa, damu ikatoka. Mpaka unajisikia kumsimulia zaidi. Kwa hiyo ni wazuri kwenye saikolojia, ushauri nasihi, ni wazuri kulea watoto na huduma kwa jamii. Umeona sasa kwamba unaweza ukashangaa umempa labda choleric au sanguine ukampa kazi ya phlegmatic. Mwisho unasema huyu hafai udaktari, huyu hafai unesi. Sio personality yake, sio tabia yake. Kuna manesi wa babe kuja kutana nao. Unafika hapo anakuambia kaa nikuchome sindano. Unaambia lakini mimi naogopa. Unaumwa ama huumwi? Nesi huyo. Unajua sasa mimi sema tuko busy na kazi nyingine. Lakini kuna nesi atakubembeleza mpaka utakubali kuchomwa sindano. Nilishawaambia mimi kwenye sindano sio mwanachama. Ila kuna nesi aliniweza. Nilipofika pale tu akaniambia, wewe unaogopa sindano? Nikamwambia ndio. Akasema tulia, nakuletea ya watoto. Na utu uzima wangu nikaingizwa kwenye 12. Nakupa ya watoto. Mpaka nashtuka imeingia iko nusu. Katika ndoa wanaweza kuendana zaidi na sanguine halisi, phlegmatic melancholy au sanguine melancholy. Haya makundi tutayaona huko baadaye. Ukisikia naongelea habari ya sanguine halisi ni yule ambaye wa asilimia nyingi. Nikiongea habari ya phlegmatic melancholy ni mtu ambaye amechanganya tabia za phlegmatic lakini ana za melancholy, mwingine ana za sanguine na melancholy. Yaani ukiwachanganya pamoja wanaweza wakaenda. Sikiliza nikwambie, kila mtu ambaye hamkubaliani kwenye maisha haina maana kwamba ni mbaya. Kuna watu tabia tu hazipelekani. Kwa hiyo anaweza sikufae wewe akamfaa mtu mwingine. Kwa hiyo usije ukakariri. Kuna watu wengine sema fulani ni mbaya. Hiyo sentensi fulani ni mbaya ondoa mdomoni mwako. Hakuna mtu mbaya, Mungu aliumba watu wote ni wema. Kwa hiyo ukikuta tabia mbaya nyingine ni mgogoro wa akili tu, lakini kitabia hakuna tabia nzuri. Kwa sababu kwa mfano, wewe piga picha umeolewa au umeoana na mtu ambaye yeye ni pure choleric, wao ni wababe mwanzo mwisho. Akiingia hapo nyumbani anataka kila kitu aone kimenyooka namna hii. Weka vizuri hizo sufuria hapo. Alafu kute mama na baba wanafanana, hao watoto utawapa pole. Yaani mmoja ni mgambo, Mwingine utaelewa wewe mwenyewe. Ni shida. Ila tu nilibahatika, haraka haraka sekunde zimeisha. Nilibahatika kuona familia ambayo wote ni masangwini asilimia kama 70 na 85 wameoana. Super kabisa. Stories zinazopigwa. Mwanaume akiongea, mwanamke anamkatisha, acha. Hiyo haikuwa hivyo. Simameni tuombe. Baba, tunakushukuru kwa kuwa umekubali tusikie maneno haya. Tusaidie yakarekebishe mahusiano kwa jina la Yesu. Amen.